Tume ya Utumishi wa Walimu mkoani Geita imewafukuza kazi walimu wanane kwa utoro kazini. Walimu ambao sita kati yao ni wale wa shule za msingi na wawili ni wa sekondari. Wote kwa pamoja wanadaiwa kujishughulisha na biashara za mitandaoni kupitia kampuni ya QNet baada ya kumtumikia mwajiri wake, huku wengine wakidaiwa kuathiriwa na biashara hizo baada ya kujikuta wanadaiwa na wafanyakazi wenzao waliowaingiza kwenye biashara hiyo. Katibu msaidizi wa Tume ya Utumishi ya Walimu wilayani humo Sita Musanga amethibitisha walimu hao kufukuzwa, na kabla ya kufukuzwa kwao tume iliunda kamati ya uchunguzi na kujiridhisha kuwa ni watoro kazini, kama ambavyo mwenzetu Esther Sumira kutoka huko mkoani Geita anavyotusimulia hapa.
Shule zilizopatwa na kadhia ya walimu wake kufukuzwa kazi ni pamoja na shule ya sekondari Kivukoni walimu wawili, Nyantorotoro shule ya msingi walimu wawili, shule ya msingi Kivukoni, Mtakuja, Lubanda pamoja na Mkoani, na kwamba walimu saba tayari mashauri yao yameshahitimishwa isipokuwa mwalimu mmoja.
Wamefukuzwa kwa sababu utoro wao umesababishwa na QNet. Wako 8 ambao walishtakiwa na waajiri wao kwa nyakati tofauti tofauti, sio kwamba wote waliletwa kwa pamoja. Kwa hiyo waliacha kazi wakaenda QNet ambako wanaamini kuna maslahi mazuri zaidi kuliko huku kwenye utumishi.
Baada ya taarifa hizi kutolewa na Tume ya Utumishi, nimefika katika ofisi za chama cha walimu wilaya Geita, nao wamedai kwamba taarifa hizi rasmi hazijawafikia.
Kama ofisi chama cha walimu hatujapata barua au malalamiko kwa hawa wanachama wetu kwamba wamefukuzwa kazi. Nitumie tu nafasi hii kuwaasa, kuwaomba ambao wamefukuzwa kazi walete zile barua, na utaratibu wa kikazi kuna siku 45 za kukata rufaa, wakati rufaa, ili mashauri haya yasikilizwe kwa upya, kwa sababu pengine wanaweza wakawa na sababu za msingi, lakini wakifika kwetu tutawasaidia.
Miongoni mwa shule ambazo zimepata kadhia hii ya walimu kufukuzwa kazi ni pamoja na shule ya sekondari Kivukoni ambayo imepoteza walimu wawili baada ya walimu hao kufukuzwa kazi.
Miongoni mwa hao walimu wawili, mmoja alikuwa ni mwalimu wa somo la Kiingereza, alikuwa anafundisha kidato cha tatu. Mwingine alikuwa ni mwalimu wa somo la jiografia kidato cha pili. Kwa hiyo baada ya walimu hawa kufukuzwa kazi, athari zake zimeonekana kwa sababu ilibidi sasa tufanye restructuring ya demarcation of periods.
Swali la kujiuliza, je, ni kwa nini kada ya ualimu ndiyo inayodaiwa kujihusisha zaidi na shughuli za kampuni ya mtandao wa biashara maarufu kama QNet?
Kwa kweli sisi walimu ni wengi sana. Ukiangalia katika idara zote sisi ndio tunaongoza, iwe kijijini iwe mjini, sisi ni wengi. Kwa hiyo tunaonekana sana na tunahitaji maendeleo. Tatizo tu kuna yale maendeleo tunayoyataka ya haraka sana.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.